Toka, where are you?
Guys, welcome to our YouTube channels, and today we have your favorite Kamba artist JUSTUS MYELLO.
Kujeni tafadhali, Dwae Mutwae na Joyce Kings.
Mimi namtambua sana, anafanya kazi poa na we want to have some good time with him, at least atuambie amepotelea wapi.
Kujeni. Dwae Mutwae na Joyce Kings tafadhali. Kujeni.
It's been a minute. Uko wapi mkubwa?
Tambe umisa mutumio
Mambo vipi?
Mimi niko poa sana,
Mesh tumumisa mbesa.
Uko poa?
Huyu yake.
Salimia mafans wetu
niko poa kabisa.
Mesh, thank you so much.
Nasalimia mafans wenu wote na pia mafans wangu
Ulainenge chathilo tanengie meiyo, Mesh ni wanengie meiyo.
wote.
wote.
Wa Lucy, Mheshimiwa Marau wanengie meiyo.
Kwa majina ni JUSTUS MYELLO, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Joyce na mene na sebe inatwanie. Thank you so much for your support.
Nimeokoka.
Kametoki, thank you so much.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tafadhali.
Alinipenda kwanza, ninampenda pia.
Wow. Hebu tuimbie kamstari kamoja hivi tu tukiendelea ndo
Nilikotoka na hapa nilipo imegharimu mkono wako.
Dwae Mutwae tafadhali. Dwae Mutwae Joy King tafadhali kujeni na pesa tafadhali.
Jana yangu leo na kesho yangu mikononi mwako Bwana.
Let us give time. Leta Isabel.
Wastahili sifa zote na utukufu.
Yes. Wow. Mama ini sio kaito kwa kita na tumia mama ini kwa na kwela ni na utware na kwela na kwela ni na utware
Neema na rehema zako zimeniwezesha. Umekuwa mwaminifu Bwana, ninakushukuru.
wonata kaimwana undewewa.
Wow. Msanii Myello Sikielo, basi tumekuona kwenye event moja nzuri tena zaidi ya Meshack Mwengei.
Yes.
Ni kitu gani hasa kimeweza kukuleta hapa yani?
Tusongo.
Pardon?
Ni kitu gani hasa kimeweza kukuleta hapa kwenye hii show?
Oh, nimekuja hapa kwa sababu mimi ni msanii.
Aha.
Nimekuja kusupport msanii mwenzangu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo, naamini anaimba Injili, nyimbo za Injili, na nikaona ni vizuri kusupport mwimbaji mwenzako.
Mhm.
Yes.
Tumekaa sana msanii Myello kuweza kuona ngoma zako zikitokea pale, na sasa hivi tungoje ngoma gani ambayo inatokea ama kuna nini, kuna kitu jikoni?
Wewe ni muongo sana. Usitumie uongo. Mimi ngoma yangu ina trend hata saa hii.
Nauliza ngoma ya kufunga mwaka yani.
I already have music that is trending on YouTube.
Aha.
Nikuoneshe, ni proof.
Naijua.
Inaitwa Musiaine wa Vata, si ndio?
Naijua.
Kwa hivyo ngoma ziko, nimekuwa nikiwachilia.
Aha.
Huyu amesema it's been a while sijatokea.
Aha.
Mi niko, ni nyinyi muangalie channel yangu maybe.
tunaangalia.
Niko kabisa, in fact niko kabisa. I even have
Nilisema mimi kupatana na wewe ndo it's been a
tumekawiana. I even have niko na ngoma saa hii na trend inaitwa Musiaine Wapata.
Ile ambayo ukaipiga kitraditional kabisa ile naijua.
Hiyo.
Aha.
Alafu napanga kufanya, niko na ngoma nimefanya lakini sijashoot.
Aha.
Si unajua uchumi vile imekaa. Una shoot na zile views pale hazirudishi. So na ngoja pesa ya YouTube this month naona kama itasponsor hiyo ngoma next.
And by the way, Myello, songs zako zote by the way zu trend, zufanya poa. Tumekutambua sana ukifanya kazi poa pale kwenye YouTube, especially ukiachilia music. Ni utuambie siri ni gani?
Ehe.
Like unajua kuna wasanii wengi sana wanaweza toa wimbo like huwezi pata ikitrend. But we every time when you release a song inafanya poa sana. Tell us the secret behind it.
Mwingine alisema siri ni Yesu. Mimi nitasema siri ni neema tu.
Neema.
Unaona kama vile mko wengi hivi, kuna ule atapata neema zaidi ya wazidi wale wengine, unaelewa? Hata vidole vyangu vyote havifanani, havitoshani. Maisha iko hivyo. Kwa hivyo mi kile kitu naweza sema ni tutafute neema zaidi. Mungu akuneemeshe zaidi ya wale wengine ambao mnashindana na wao. Kwa hivyo mi naweza sema kati ya wasanii wa Kenya wale hatari, akina Tumaini, akina Ali Mkwana, akina nani, na mimi Mungu akanipa neema pia, niko tu hapo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Apart from we kucheza ngoma za Kikamba, unatarajia labda utafanya music na wasanii wengine kama Wajaluo, Wakikuyu and all that, those tribes?
Actually ni kama umesoma mind yangu. Last month but one, kuna msanii nilimpigia simu, Mkikuyu, mwanamke, nikamwomba kwa akaniambia yeye hafanyi. Kidogo kidogo nikaenda kuangalia YouTube yake nikapata ako na 75,000 subscribers. Mimi niko na 170.
Alikataa kuimba na wewe?
Alikataa. So kile kitu naweza sema mimi nimepanga kabisa kufanya na kabila zingine kwa sababu napenda sana miziki yao. Mimi nikisikiza nyimbo zile napenda kabisa, yani ni za Waluhya. Tune zao ni kubwa kubwa. Unaona wako na tune yani tukiongea mambo ya tunes zinakaanga Luhya land wakifuatiwa na Wajaluo. Ngoma zao tu ikilia tu hivi hata kama usikie anasema nini. Yaani hiyo ngoma unasikia hiyo tune, yani hiyo ni Kenyan music, unaelewa? Labda za Wakamba na Wakikuyu hapo nyuma kidogo tukienda hivyo. Lakini kwa hiyo game unapata Wakikuyu bado ndio wako mbele kwa sababu labda wao ni wengi na ningependa sana nifanye na wao. Nimepigiwa, nilikuwa juzi tuliitwa state function pale, ilikuwa Madaraka ama ni Jamhuri sikumbuki. Then wanafunzi wakakutoka wa chuo na Nairobi University. Sasa nilikuwa na Wakisii wengi wananiambia, Myello, nakutambua na kusikiza ngoma zako za Kikamba napenda, na ni Wakisii na wengine wengi Wajaluo. Juzi kuna pasta ametoka Zambia, akaniambia Zambia mtaani anasikia ngoma zangu zinalia tu, wale ni kama kuna Wakamba walibaki huko wengi sana, unaona? So nikaanza kuona kumbe hii wimbo naimba na mimi nikifikiri inaenda Ukambani hapa inaenda tu kila pahali. So mimi nashukuru sana.
Okay, uko na mafans tuseme outside the country. Labda kuna kitu umewapangia kuwafanyia huko, either Marekani, Dubai, Qatar.
No, ni wao wanipangie. Si wao ndio wako majuu, wanipangie niende.
Uende, uende.
Sasa mimi nitawapangia nini? Ngoma nimepiga. Kama zimekubalika Marekani, nyinyi ndio mnajua. Wale wako Marekani akina Kibe
Yaani wao wakikuita.
zimekubalika na wangependa nikuje.
Unasema kina Andrew Kibe?
Hebu ongelesha Kibe kwanza. Tusikie.
Itakuwa raha yangu. Unajua mi nikiongelea mambo ya Kibe, mi ni fani wake mbaya, nasikiza sana, unaona?
Sana.
So nitaongea kitu positive.
Okay.
Labda nitachukiwa na Wakenya. But mi naona ana spit facts ile ya ukweli kabisa, ananijenga na akopoa kabisa. Unaona? Mi niko na wife nimeoa. Hiyo ndio tu pahali tunapishana na yeye. Wake alimshinda, wangu akinishinda naendea, akitoroka naendea, anarudi, unaona?
Unaenda unarudisha.
Hiyo ndio maisha. So wakiona hizo ngoma zimeshika huko na ziko poa, waniite. Ni furaha ya kila mtu kuingia ndege.
Yeah.
Unaanga ile furaha nakuaga nayo kuingia ndege hapa kwenda Mombasa tu, hiyo jambo. Na ikikuwa ni huko huko majuu, place utalala kwa ndege uamke tena upate bado mnaendelea, inaweza furahia sana.
Maju. Singapore. Anyway, Myello, sijui
Lakini nilikuwa nimealikwa kuenda Marekani kuimba nikanyimwa visa. Hiyo time sikuwa nimeoa, 2014. Waliona nitaenda huko nioe mzungu nizae Wakamba huko na itakuwa issue.
Kwenye so talking of collabo, are you planning to do a collabo with outside musician, maybe wenye si wa Kenya? Fanya tu collabo na wao.
Kwanza mambo ya kolabo, mimi niko na maoni tofauti kidogo na kolabo. Nimekuwa na opportunities za kufanya kolabo. There was a time nilifanya kazi na Guardian Angel.
Yeah, I saw
Na alikuwa tufanye kolabo. But what I did, vile aliimba na unajua yani kupiga kuua.
Aliua.
Nilimwambia sasa ondokea nifanye hii verse yako vile umeifanya. Niliamini binadamu wakanisetia pesa, wakicheki ukini bless tena wanajam, wana safari ya wokovu na majaribu mengi, vikwazo, temptation naleta jam, nataka wendo nibariki kwa mitego ni, unaelewa? So mimi nikaipiga hivi watu wakabaki wakikesi. Mbona nasikia handwriting ya Guardian Angel hapo? Hiyo ndio style yangu ya kufanya kazi. Mimi sirukii tu opportunity. Hiyo yenye nilifanya nikamweka hapa hivi, watu wanamsikia na wamuoni.
Yeah.
Lakini bado opportunity yangu kufanya collab na yeye iko. Ni mimi tu labda sijapata pesa ya kufanya hiyo project, sababu Guardian afanye vitu za ujinga, afanya project nzito nzito. So kama unamuita mfanye collab, lazima ukuwe ready kufund ile project.
Yeah.
So mi namjua ni best yangu, so mi nikasema siku moja tu, kwa sababu alishaniambia wewe ndio hujaniita bwana, but ni jamaa ako na roho safi kwangu.
Apart from muziki, kuna biashara, labda biashara zingine ambazo Myello yana afocus sana na muziki na tuseme zile hela zinatoka kwa muziki, yaani una biashara zingine zako na
Imagine, unfortunately sina biashara.
Muziki, muziki
Hai.
muziki tu?
tu.
Uongo.
Maanake
Huyo ananijua huyo. My wife ndio ako na biashara ya manguo. So unaona vile ananing'arisha. Hivi niko mpaka ndani. My wife ndio ana
Why?
Yaani mpaka socks.
hata ndani sina socks. Unaona sasa my wife anashughulika. Anashukuru Mungu sana kwa sababu ya my wife. Mi ni kichwa ngumu sana. Huyo mwanamke amevumilia sana, ako na neema iko juu sana.
Kuna
So mi naweza sema sina biashara ingine kwa sababu nikiitwa niitiwe event na huko Ukambani naenda kufanya nini? Si ni kuimba. Mambo ya MC niliwaachia. Sababu hutafanya MC uimbe ufanye kila kitu, sio poa.
Ricky B alikuwa na swali.
Ah, huyu ndio Ricky B wa Maima. Ya. Ako wapi Maima?
Myello, nataka nikuulize, umeongelelea kuhusu Guardian Angel. Kuna wakati ulikuwa umeweka dread ukafanana na Guardian Angel, ikalete gumzo sana pale mtaani, watu wakaongea sana, Myello anakopi Guardian Angel. Je, uko na plan ya kurudisha hizo dread tena?
Hiyo ndio maana yake sasa. Unajua kwa hii maisha mimi nilicalculate. Kwa nini Yesu aliingia huko hiyo place na alikuwa juu ya donkey, si ndio? Alipanda tu farasi ama atembee, si ndio? Kuna njia ya Watu wakasema, ah, wewe ni mwimbaji wa Ukambani. Hiyo ngoma ilikuwa inaenda Yesu anaweza mambo yote, nani kama wewe hakuna. Watu wako hapana tambua. Unaona Mozanti?
Leta
Sasa nikapiga ingine ilikuwa inasemaje ya Kiswahili?
700.
Ilikuwa inasema wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu, heshima na mamlaka. Watu hapana tambua wewe ni msanii wa Ukambani. So nikasema sasa nyinyi nitawafanyia kitu mtaniangalia. Nilikuwa natafuta attention.
Anasema ziko kwa account zote.
Sasa ile inaitwa kutafuta kiki sasa. Ndio hiyo nilifanya.
Tuwapigie makofi tafadhali, tafadhali.
Lakini huwa nasema ilikuwa ni kama vile nikifanya ngoma hapa na iko na nataka iende Kimasai, nikwambie vaa Kimasai kila mtu.
Topic kiasi. Tuko kita guest. Wengine wao ni guest. Tuwapigie makofi tafadhali, wametoa chapa tafadhali.
Hiyo haikufanyi ukuwe Masai, si ndio? Si unavaa na unatoa.
Thank you. Thank you so much.
Mimi nilivaa dread zilishonelewa na zikatolewa.
Ikundi wa Joy and Kings nabo na baita aendana ya.
So mimi niko hivi sina dread na mimi si rasta, hata kwa roho si rasta.
Thank you so much.
Myello, swali lingine labda nikuulize,
Wageni wa heshima tafadhali. Eric Chalo yuko.
Niulize.
swali lingine nikuulize labda, ngoma zako zile, juu ngoma zako trend sana.
Eric Chalo yuko. Mgeni wa Eric Chalo, mgeni wa heshima.
Ngoma zako ni hit, ngoma zako zinasonga, video zako ni kali.
Jane Mitao, mgeni wa heshima kuja.
Labda ngoma zako unajiandikia ama kuna mtu anakuandikia?
Maki Chokima kuja mbele. Norman Mwema kuja mbele.
Kuna ngoma nyingi zote basically.
Honorable Fred Skuri kama amefika akuje. Catherine Mwanzia, Rose Tuko, Florence Mbuvi, Irene Nyanzi kuja mbele.
Nataka kuongelesha mke wangu, angoje kidogo. Niko na ngoma nyingi sana nimejiandikia, lakini mimi nimekuwa nikisema hivi na waimbaji wanisikize.
Evelyn, tuko na Evelyn, tuko na Jane Mitao, wote wakuje.
Watu wameniambia Myello, strength yako ni creativity.
Icon director akuje, Madam Mutindi wote wakuje kama wageni. Ukai ukai. Kujeni tafadhali kwa heshima.
So wanajua mi huandika.
Gladys Mutiso, Evelyn Abraham, Esther Mwanzia, Chris Zombo, Triza Patrick, Engineer Alphonse, Caroline Kenyota, Engineer Josephine, Nani Wambua, Evelyn Mbithe, Irene Nyanzi, Lydia Muli, Asti Mwai, Mheshimiwa Mwikali Evelyn, na tunafunga na waheshimiwa wetu kina Joyce na Mheshimiwa Makau tafadhali.
Lakini kukaa niandikiwe kama hizo za Kiswahili zenye zinanichanga haimaanishi mimi sasa mimi sio mwimbaji. Tulia uandikiwe ngoma fulani. Unaona kama hiyo niliandikiwa ya hiyo design ilienda vizuri. Sababu mimi huandika vizuri za Kikamba na Kiswahili zingine. Kama nilikotoka ni mimi nilijiandikia. So mimi niliandikiwa ngoma mbili. Hiyo nimesema ya niongoze,
Kujeni tafadhali, tunaenda teke teke.
ilistrikiwa na majamaa wengine lakini watakufa. Na nikaandikiwa ingine inaitwa Atawale.
Okay.
Atawale niliandikiwa na Dan Gift.
Dan Gift.
Dan Gift, unamjua Dan Gift?
Oh, Dan Gift.
Na wale ambao shikilia alome sina nyanya marafiki wote nego
Okay, Myello, hapo awali ulikuanga kwa redio. Hii career ya redio iliishia wapi?
Hii career ya redio niliresign nikaingia uimbaji.
aengamani maende ibaendete anyanyae marafiki wote, waimbaji wote, tutakuwa tunatoa tafadhali.
Lakini leo unaona leo ninaingia kazi ya utangazaji.
Wale ambao ni marafiki wote wakina Mesh watatoa.
Nikitoka hapa naenda kuingia, niko na show nimeanza pale Kamba TV, ni ya gospel na inaitwa Myello Myello, kutoka saa 2 mpaka saa 6 usiku, na ndio nitakuwa nikifanya hiyo, nikongojea sasa kuingia rasmi tena kwa redio.
Twende kasi, twende kasi, twende kasi. Lete, lete, lete. Twende kwa haraka haraka.
Okay.
Pesa,
Myello,
Sikuwa nimewacha kabisa ati staki. Hiyo ni kitu yangu.
lete, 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 lete.
Mimi ni mtu wa mdomo kama huyu Waweru.
Lakini
Waweru.
Eric tunapatia
Myello,
Tutafanyaje? Tutapiga tu mdomo.
kuna interview fulani ulipiga na uliweza kusema hautawahi rudi tena kutangaza kwa redio.
ine pesa. Joy and Kids. Tafadhali twende kazi.
Mbona sasa unarudi?
Haya, nilisema hivyo.
Eh, ulisema.
Wametoa
Uliwahi sema hivyo?
Nilisema sitawahi rudi kutangaza.
Ulisema hutawahi rudi.
Sababu ulisema ulipotoka pale
labda ulidanganya, unarudi.
Alisema hatawahi rudi.
Mbaito
Hapo
75,000.
walipiga
nayo
Pigia Yesu
sana.
nilidanganya.
makofi tafadhali.
Hapo ni kama ulidanganya.
Ulidanganya.
Aya, aya, aya.
Mbona sasa unarudi tena kwa redio?
Mungu anisamee haki kama nikasema sitawahi tangaza.
Unadanganya kwa redio. Eh,
Shilingi 500, shilingi 500.
Ai, ai, hapo nao, hapo
unadanganya.
Wengine wawili shilingi 1,000, shilingi 500, shilingi 500.
siwezi kumbuka ni gani hiyo. Hapo naweza kubali kama nilisema hivyo nilichoma. Utangazaji ni kitu iko kwa damu.
Thank you.
Na mimi utangaza vizuri na lugha ya Kikamba kwa sababu ndio najua zaidi.
Kuinini kwekala shilingi 500, shilingi 1,000.
Sawa. Kiingia pale mitambo ni ambayo FM Beta MC DJ Billionaire Ula JUSTUS MYELLO mwana wa Mteta.
Thank you so much. Shilingi 1,000 wawili, shilingi 1,000 wawili, shilingi 500, shilingi 1,000,
Mimi nafanya ile kitu naweza. Kwa sababu nikianza kuongea Kizungu hapa mtanisukuma sana.
Unajua umeongelea hiyo story ya kizungu nikakumbuka kuna one of the comedian juzi tulikuwa tunamchukua airport akasema ana request government ibadilishe language ikue English na wasanii wote wako wanaimba songs zao in English.
shilingi 500. Tafadhali kwa heshima, mgeni wetu wa heshima kuja. Eric Chalo.
Hakuna msanii anafaa kuimba in vernacular English.
Tendoni kawasi Shane Mitao akuje tafadhali.
So sijui wewe unaweza ongelea nini kuhusu hiyo story.
Hapana. Mimi naweza sema lugha zibadilishwe ziletwe
Shane Mitao maji chemka tafadhali, tuharakishe.
hizi za huku Afrika, ikuwe ni Kiswahili. Tumeongea Kizungu yao sana.
Ameenda kwa makongo ni nini kwa tafadhali.
Wao waongee Kiswahili yetu kidogo.
Wakitoa wanapewa sita watakuwa anawapatia.
Myello, kuna wakati ambapo ilifika ikakuwa sasa hivi unasema umeajiriwa katika Kamba TV, si ndio? Na kuna wakati ilifika tukifanya interview last year ama last year but one kama nakumbuka, ukasema kwamba umefungua radio station yako, kuliendaje?
Eric Chalo ni mnyanya wa karibu na Mesh. Oh yes.
Wale jamaa waliamua kunirusha.
Martin Mato, shikilia wimbo.
Hao mainjinia aliamua kunirusha pesa mingi mingi, millions of money, kaniweka pressure, nikalala, nikakuwa niko na pressure, nikakuwa mgonjwa sababu ni
Mato, ukiwa na bibi yako shilingi 10,000. Pigia Yesu makofi tafadhali.
Pole.
pesa mingi.
Eric Chalo
Pole kwa hiyo.
Unakumbuka hiyo story vile nilikuwa nimechangamka?
akona wayona kuna shilingi 20,000.
Tumetoka DCIO juzi,
Pigia Yesu makofi tafadhali.
nimewashika.
Umepatiwa
Tumewachukua mikono yote yote mpaka miguu. So ata behave.
Okay.
Sawa, tukimalizia ongele
Myello, ningependa kuuliza hii swali la mwisho tukimalizia. Ni nani hapa Eastern Africa ambaye unatamani sana kufanya project na yeye?
Pigia Yesu makofi tafadhali.
East Africa.
Yeah, East Africa.
Maji
Kufanya project na yeye.
chemka tafadhali. Maji chemka yuko.
Umeniuliza ni nani mkali zaidi ama ni nani mimi natamani mimi?
Yaani ni nani una crush yangu unasema huyu kama naweza pata opportunity nifanye naye ngoma, yaani moyo wangu unaweza furahia sana.
Norman Mwema. Wewe Musele Norman Mwema. Kadiri Mwanzia. Rose Duku, twende teketeke, hatuna muda.
Ule mtu mimi napenda huduma yake na ambayo mimi kama mimi.
M-Pesa tunaweka kwa hii namba. Toto.
Unajua mimi hufuata, kuna madamu East Africa, si ndio?
Toto, M-Pesa namba.
Anaitwa Upendo Nkone.
wa Tanzania.
Hata hiyo deal tushaifanya tukaimaliza, ni time ilipotea.
Norman. Rafiki yangu Mukristo kule kuna
Nimeenda Mombasa, ndege yangu na yake zikapishana hivi, akija Nairobi tena akaenda nini, akaenda, ni time ilipotea, lakini hiyo project tushafanyia kile kenye kinahitajika tufanye.
anatuma 30,000. Pigia Yesu makofi tafadhali. Thank you so much. Be blessed.
Tia time na ngoja Mungu afungue nafasi, lakini huyo mama ananibariki sana.
Kadiri ni mgeni wa heshima.
Ai, kutoka nikiwa mtoto.
Sawa.
Shukran.
Penda huduma ya huyo mama sana.
Kadiri ametoa
Shukrani sana.
Asante.
Asante.
50,000. Pigia.